Praise team yetu leo tutaiweka wakfu. Niwaite wale viongozi wetu, mwite Bwana Huruma Mzirai ambaye alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa praise team, na yeye anashika vyeo viwili. Yeye ni mwalimu, ndio mwalimu wetu wa praise team, mtu mkubwa sana huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu mkubwa sana, angeweza kuamua kutumia uzoefu wake na ukubwa wake, wala tusingekuwa naye hapa. Huo ndio ukweli, maana ni mtu ambaye amehudumu kwenye tasnia hii kwa miaka mingi, na ni watu wachache wa aina yake, very few individuals. Wengine wamejaa kashfa, yani hutaki hata kusikia, lakini yeye yuko na familia yake na mziki wake ule ule haujabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akaamua kuwepo hapa, na toka aingie mahali hapa kwa kwetu tunajivunia, tumeona tukipanda viwango siku hadi siku, na sisi tunamkaribisha kwa mioyo yetu yote, kama tulivyomkaribisha kule mwanzo, aweze kuhudumu kwenye kazi hii, ampandishe zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimkaribishe pia na ndugu yetu Bwana Daniel Nyange, naye alichaguliwa kuwa katibu. Daniel Nyange. Mungu anatusaidia, anatuletea watu ambao wamekulia kwenye wokovu. Kulia kwenye wokovu, lakini unakuja mahali hapa unapenda kuhudumu, na Mungu anaendelea kumpanua kwa aina yake pia. Yeye naye ni mtaalamu, yani mtaalamu wa picha, yani ni balaa hapa mjini, ndio anayewika. Kama una tukio lako unataka kupata classic pictures Nyange. Hapa mjini Nyange. Alikuwepo naye ni kijana wangu, mimi nimemfundisha Sunday school. Yule wa Sinoni yule anaitwa nani tena? Mchungaji unamkumbuka? Alishawahi kutupigia picha hapa, naye ni mtaalamu wa picha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya Boni kazi. Lakini Nyange nasikia viwango vyake vinaenda kwa kasi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, Mungu ni mwema anapotupa watu wenye multiple talents. Hiyo ni neema ya Bwana, neema ya Bwana. Niombe Nyange uwe upande huu ili tuende kwa mstari namna hiyo. Alafu nimuite pia Irene Mzirai. Irene Mzirai yeye alichaguliwa kuwa mtunza hazina. Anajulikana kama kwa jina la huduma yake anaitwa Chichi. Kwa hiyo wale waliokuwa hamjui jina lake, yeye anaitwa Irene. Bwana Yesu asifiwe sana. Na yeye ana vitu vyake vya aina yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani kama ingelikuwa akaamua kujiweka sokoni, nafikiri hata yeye tusingeweza kuwa naye mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazo talent nyingi ambazo Mungu amekuwa akimtumia na vijana wanamfahamu huko mjini. Lakini tunaye kijana mwingine anaitwa Edwin Hotai. Edwin Hotai, kijana machachari sana. Yeye ni architect kwa taaluma. Yeye ukitaka nyumba nzuri uione kabla haujaijenga, huyu hapa anaweza kukupa vitu. Ukaiona nyumba ukaibomoa ukaijenga tena. Yeye anayo taaluma hiyo, ni architect mahiri kabisa, na kutolea 3D, anaweza kutengenezea garden. Mimi ninakaa kiwanja hapo, tulikuwa tunahangaika, kaniambia tu siku moja, mchungaji, nitakupa ofa. Hebu sema ofa. Akanikatia ofa ya nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah, kwa hiyo naye ni mtaalamu, yeye ni director wa music. Yeah, kwa hiyo tutawaweka wakfu. Hili ndiyo jopo la viongozi ambao Bwana ametupa kuwa nao mahali hapa. Ni watu watulivu.
Hapa yuko na keyboard yake tu hivi, alikuwa na ka keyboard kadogo, lakini anapiga keyboard na leo ametupigia bezi, si ndio? Kapiga bezi. Kwa hiyo viwango vinazidi kufanyaje? Kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa ndio watu watakaotuongoza na Mungu ametusaidia mwaka huu tumeandika mwongozo na katiba ya kundi hili. Naamini Mungu atawatumia kwa viwango vya hali ya juu kabisa, na tunaomba mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu yao, maana sisi tunachotaka ni ibada, sio show. Ni ibada, sio show. Tutaka ibada, watu waimbe mpaka wafunguliwe, watu waimbe mpaka waponywe magonjwa, watu waimbe mpaka waokolewe. Hiyo ndio tunachotaka, kuugusa moyo wa Mungu mpaka wingu lishuke, kama wale wana wa Asafu walivyoimba, wakaimba, wakaimba mpaka lile wingu likashuka, mpaka makuhani wakashindwa kuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Taomba mgeuke kwenye madhabahu hii. Nitasoma neno moja ambalo, sogea kidogo ili tuwe katikati. Nitasoma neno moja ambalo Mungu aliweka ndani ya moyo wangu kwa ajili ya shughuli hii. Yohana ile sura ya 9 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, alikuwa anaongea na wanafunzi wake, akasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maana ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzifanya kazi maadamu ni mchana. Neno hili nilifundisha siku za nyuma sana, nikasema tunaposema mchana maana yake ni nini? Maana ya mchana, maana yake ni hii, ni wakati umri unakuruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati umri unakuruhusu, huo ni mchana kwako. Hawa ni vijana bado, umri unawaruhusu, nguvu bado zipo, huo ni mchana. Huo ni mchana kwenu. Kama nilivyosema, mimi toka nikiwa mtoto nimefanya kazi hii, fanya kazi hii, nimefanya kazi hii, na napenda nikushuhudie kazi hii sio kazi ya bure kama watu wanavyosema. Watu walishaanza kusema, wanaona kama kazi ya kanisa vile ni kama kupoteza muda hivi. Ndio maana unaweza wana msemo ule unasema kwamba kwani mnafanya kazi ya kanisa hapa, fanya kazi ya kanisa hapa. Lakini mimi nataka niwaambie, kama ulikuwa unafikiri kazi ya kanisa hailipi, inalipa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ifanye kazi kwa uaminifu tu. Wewe usifikiri sisi ambavyo Mungu ametusaidia tunazunguka dunia nzima. Mimi kama ni kusafiri, Google Map, mimi nina Google Map ambayo inanitrace kila ninakokwenda. Na kila mwaka inanipa kwamba umesafiri kwenye, mpaka sasa umesafiri hapa na hapa na hapa. Siku moja nilipoiangalia nikaogopa, nikasema hivi mimi muuza mchicha, muuza miwa, leo hii nimeenda mpaka Mexico, leo hii nimeenda mpaka Algeria, leo hii nimeenda mpaka Cape Town, leo hii nimeenda mpaka Chicago, leo hii nimeenda mpaka Ujerumani. Mimi huyu mtoto wa mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya mambo haya unaweza ukafikiri yanafanyika tu hivi hivi, ni kwa sababu ile neema ambayo inakubeba kwa sababu ya utumishi ambao umeufanya kwenye nyumba hii. Kwa hiyo unapokuwa wakati ni mchana, usikae nyuma nyuma, ifanye kazi. Nataka niwatie moyo, Mungu amewapa nafasi hii. Huu ni mchana kwenu. Mchana wakati mwingine ni wakati mtu unapokuwa na afya njema. Unapokuwa na afya, huo ni mchana kwako. Utakapokuwa mgonjwa, Wakati wenzangu wana graduate 2002, mimi nilikuwa KCMC. Madaktari wale vijana walikuwa ni wanafunzi kutoka Muhimbili, wanaambiana mipango ya graduation, kwamba kutakuwa na graduation. Mimi nafanyiwa operation ya kutolewa damu iliyokuwa imevujia kwenye mbavu tatu ambazo zilikuwa zimevunjika. Wakati huu ulikuwa ni usiku kwangu. Lakini unapokuwa na afya ni mchana kwako. Wakati unapopewa nafasi ya kuwa mhudumu, wa kuwa kiongozi, huo ni mchana kwako. Huo ni mchana kwako. Wakati unapewa neema au cheo fulani ofisini, huo ni mchana kwako. Wakati umefikia umri wa kujisimamia wewe mwenyewe, hupangiwi na mtu, sasa unajiamulia wewe mwenyewe, huo ni mchana kwako. Sasa nataka niwaambie hata ndugu zangu, huu ni mchana kwenu. Kanisa limewaamini na kundi zima la Praise Team limewaamini. Ifanyeni kazi hii kwa uaminifu, mtaona matunda yake, mtaona baraka yake, mtaona mlango wake. Na mambo mengine unaweza kawa yalikuwa yanakwama kwama kwenye maisha yako, lakini ukiifanya hii kazi kwa moyo, nataka nikwambie hivi, kuna dirisha litakalofunguka juu ya maisha yako. Kuna dirisha. Kuna dirisha. Mimi madirisha hayo nimeyaona mengi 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 mengi, madirisha kwa ajili ya utumishi. Kwa hiyo hata watu wengine, usikae nyuma, usikae nyuma, jitose. Huko mwanzo wakati naanza nasema kwamba kanisa linapoanza au huduma mpya inapoanza, huo ni mwito, it is an invitation ya kufanya kazi, ya kuingia. Maana ukienda mahali tayari walishaweka na system, kuingia tu kwenye huduma ni mbinde, lakini